يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Innal insana lirabbihi lakanud. Ma huwa alkanud? Nini maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wanasema huwa alladhi yaiddu almasaib wa yansa na'amillahi alayhi, anahesabia yeye ile mitihani inayomkuta, lakini anasahau neema ya Allah tabaraka wa taala juu yake. Ukihesabu neema ya Allah utaona mitihani kwako ni kidogo iliyokuwa imekupata katika maisha yako. Ahadu min as-salaf ya ikhwani, mmoja katika watu waliopita, kana a'ma, alikuwa ni kipofu, mashlul yadaini wal qadamain, ana ukoma wa katika vidole kwenye mikono na kwenye miguu. Abras, ana matatizo ya umbaranga katika ngozi yake, albino, inatoa vidonda. Lakini sio hivyo tu, akra ras, kichwa chake kimeota, nywele zinakatika kutokana na maradhi, ngozi imeathiri mpaka nywele zinaondoka. Lakini kwa hali hiyo, hebu fikiria, vuta picha, unakutana na mtu wa hali ya namna hiyo, lakini pamoja na hivyo alikuwa ukimtazama uso wake unamuona unameremeta, na huku anasema alhamdulillahi alladhi afani mimman ibtuliya bihi kathiru min khalqihi wa faddalni tafdhila, namshukuru Allah ambaye amenipa kila aina ya afya, ameniponya akanipa afya kama hii nilokuwa nayo, tena akanifadhilisha mimi kushinda viumbe wengi miongoni mwake. Anasema maneno haya kila wakati. Mmoja katika watu anamsikia asa, mimma afak, Allah amekuponya katika jambo gani? Abras, mashlul, akhra. Anasema waihaka ya rajul, yani wewe kwa hali hiyo uliokuwa nayo, ngozi zimekwenda, kichwani hakuna nywele, ukoma umekithiri miguuni na vidoleni, vidole vya miguu, vidole vya mikono. Kitu gani ambacho wewe leo unaweza ukasema Allah amekuponya wewe? Kitu gani? Akasema waihak, jaala Allahu li lisanan dhakira, Allah amenijalia mimi ulimi ambao unatambua shukurani kwa Mola wangu na kumtaja Mola wangu, wa qalban shakira, na mimi Mola wangu ameniruzuku moyo ambao unatambua shukurani kwa Mola wangu, wa badanan ala albalai sabira, namshukuru Mola wangu kwa umwili aliyokuwa ameniumba nao, kwa hali hii niliyokuwa nayo, lakini juu ya mitihani hii amenijalia subra na huzuni ameondosha katika moyo wangu. Nani katika sisi anaweza kuwa kama hawa? Ukimwona Allah subhanahu wa ta'ala amezuia dunia kwako wewe, amezuia neema za dunia zile ambazo sisi akili zetu zimefikiria, majumba, mashamba, mali na kadhalika. Allah kazuia hali ile. Wayukthiru alayka shadaid walbalwa, lakini unapata mitihani inakithirisha mitihani, ukitoka huu unakuja huu, ukitoka huu unakuja huu. Fa'lamu annaka azizun indahu, jua kwamba wewe ni mtu mwenye iza, mwenye utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu yasluku alayka tariq awliyai wa asfiyaihi, Allah amekuchagua wewe kakupitisha katika njia ya mitume na manabii wake na waja waliokuwa wema. Wa annahu yarak, na yeye anakuona. Nani anakumbuka neema kama hii ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini tunakumbuka mitihani inayotusonga mimi na wewe katika maisha yetu, tunasahau neema ya Allah aliyotujalia mimi na wewe.